السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. لا يستوي أصحاب قال إنني من المحسنين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Sadaqta Sheikh Ali Badawi. Kwa siku ya leo tutakuwa naye tena Sheikh Abubakar Shaban, na itakuwa ni darsa ya mwisho leo, tutarudi tena mpaka baada ya Ramadhani inshallah. Tafadhali Sheikh Abubakar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwezesha kuweza kukutana tena katika darasa letu hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa pamoja na tukiwa ni wazima wa afya, sisi na wazazi wetu na familia zetu. Ndugu zangu katika imani, leo Mwenyezi Mungu akipenda, nataka tuzungumzie kuhusiana na Bashairu Ramadhania. Bashairu Ramadhania maana yake ni bishara njema zilizomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimependa kuandaa darasa hili kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, Waislamu, ni kwamba Ijumaa hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Shaaban, lakini ni inshallah Ijumaa ijayo itakuwa ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nikaona bora tuzungumze kuhusiana na mambo ambayo yanahusu Ramadhani, kwa Muislamu ajue kwamba ndani ya Ramadhani kuna nini. Lakini pia kabla ya Ramadhani kuingia, Muislamu anatakiwa Afanye nini? Hii ndio maana ya Bashairu Arramadhania. Watu wengi wanajua tu mwezi wa Ramadhani ni kufunga, na inawezekana wanajua kuna tarawehe, lakini wengi wanajua kuna kufuturu vizuri na kuna kula daku, lakini kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hawajui. Leo inshallah nataka tuzungumze, hata kama itakuwa ni kwa ufupi, lakini mambo ambayo ni ya msingi sana kuyajua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, bila shaka tunajua kwamba umri wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaishi umri mfupi sana. Ummati Muhammad wanaishi umri mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu mabaina 60 wa 70, umma wangu unaishi umri wa kati ya miaka 60 na miaka 70. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka 63. Vile vile makhalifa walikufa wakiwa wana umri baina ya 60 na 70. Wanaoishi umri zaidi ya 70, 80, 90 katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amewatunuku waweze kuongeza yale ambayo Mwenyezi Mungu hakuwafikisha kuyafanya. Kwa hiyo wazee wangu, ukiona Mwenyezi Mungu amekupa zawadi ya kufika miaka 80, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inawezekana ukifikisha miaka 63, ile miaka ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi nayo, yani alikufa akiwa na miaka 63, wewe ukivuka hiyo miaka, kama ukijua kwamba Allah akakupendelea, kwa hiyo ni hasara kubwa kuipoteza hiyo miaka aliyokupendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wakina Imamu Nawawi wamekufa ni wadogo wakiwa baina ya miaka 40 na 41, na kuna wengine wamekufa baina ya 50 na 55. Ali ibn Abi Talib na watoto wake Hassan na Hussein, na wengi wamekufa wakiwa na umri mdogo 45, 50 basi. Kwa hiyo ukiona Mwenyezi Mungu amekupa umri mrefu ukavuka 63, basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Suratul Ahqaf amezungumza umri ambao Muislamu anatakiwa ajitahidi sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofikia umri wa miaka 40. Manake message imeanza kuja, hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan mimma tarda. Mpaka anapofikia mtu kwamba ni mtu mzima, mtu mzima kuanzia miaka 40 akili yake imewiva. Na ndio maana mitume wote, hawakuna mtume aliyepewa utume ila amefikiwa, yani ile risala yenyewe amefikia miaka 40. Wamepewa utume. Taban kuna mitume waliopita, wengine wadogo, wengine watoto, wengine familia moja, kuna mitume wawili watatu. Lakini umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utume akiwa na miaka 40, kwamba umri wake amewiva. Itakuwa ni ajabu sana Muislamu kuwa na zaidi ya miaka 40 alafu ndio kinara katika uzinifu, kinara katika maasi, kinara katika ujambazi, kinara katika dhulma, ambao ni umri ambao kama ulicheza huko basi kuanzia hapo utakiwa ucheze tena. Ndugu zangu katika imani, Umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameruzukiwa umri mfupi sana. Umri wao mfupi haina maana ya kwamba wamedhulumiwa. Watu waliopita tangu kwa Adam alayhi salam mpaka kuja kwa kina Nabii Nuh alayhi salam, watu walikuwa wanaishi zaidi ya miaka 2000 3000. Nabii Nuh alayhi salam alilingania watu wake miaka mingapi? Naam, 950, 1000, naam, 1000 isipokuwa miaka 50. Hii miaka yote anafanya dawa.
Hatujui kwamba kabla hajafanya dawa alikuwa ni miaka mingapi, na hatujui baada ya kufanya dawa alikufa hakufa. Je, aliishi miaka mingapi watu baada ya kumpokea? Kuna masala ya gharika yalipita katikati hapo, watu wakaja wakamkubali, walikaa miaka mingapi? Miaka mingi. Lakini unakuja kuwa na miaka 950 tu katika dawa. Mimi na wewe wa miaka 60 na 70 ukilinganisha miaka 950 unakuta baina al-mashriq wal maghrib umri wetu. Sasa ndugu zangu katika imani, pamoja na kwamba umri wetu wa umati Muhammad ni umri mfupi sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuandikia maajabu makubwa katika umri wetu zaidi ya wale ambao waliopita. Mwenyezi Mungu akaupendelea umati Muhammad katika umri, akauwekea baraka na akafanya umri wote uwe umejawa na matendo mema. Watu wengi hawajui Waislamu, watu wengi hawajui. Wale waliishi miaka mingi, lakini wanahesabiwa maasiya, wanahesabiwa na amalu saliha wanazozifanya katika ile miaka. Walioishi miaka 3000, 4000, yote ile wanahesabiwa mema na mabaya. Mimi na wewe miaka yetu 60 au miaka yetu 70 tunayoishi tunahesabiwa mema na mabaya, lakini katika hii miaka kuna mambo tunapoyafanya Waislamu ni mema matupu, na ukipiga mahesabu unakuta tunawazidi wale watu waliopita. Mwenyezi Mungu anaposema kuntum khaira umma, mmekuwa ni umma bora. Umati Muhammad ni umma bora kwa sababu kwanza taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lakini jambo lingine Waislamu ni kwamba ni umri wa ummati Muhammad ni umrun mubarak bil a'mali al-kathira, ni umri wenye baraka kwa kuruzukiwa ndani ya umri wao huwa kuna matendo mengi mengi mengi. Aje sasa, ndugu zangu katika imani, tusikilize vizuri. Miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta kwa ajili ya kufidia miaka michache ya umati Muhammad wanaoishi hapa duniani ni kuwaletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kuwaletea mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, ule mwezi tu ukaingia, basi ujue umri wako una thamani kubwa katika mwezi wa Ramadhani kuliko hata miezi mingine iliyopita. Kwa nini? Ukitabasamu katika uso wa mwenzako unalipwa thawabu. Ndani ya Ramadhani zile thawabu zinazidishwa mara 70,000 ndani ya Ramadhani. Kama ulikuwa unapata mema matano, unazidisha mara 70,000 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna kitu kinachoitwa Lailatul Qadr, khairun min alfi shahr. Lailatul Qadr ni bora kulikoni miezi 1000. Twendeni pamoja Waislamu. Miezi 1000 ni sawa na miaka mingapi? Wamepiga mahesabu ni zaidi ya miaka 83. Lailatul Qadr moja ukiipata ni zaidi ya miaka 83. Miaka 83 ni umri mzima wa umati Muhammad tangu anazaliwa mtu mpaka anafika miaka 63 anakufa. Baada ya kufa miaka 63 kuna akiba ya miaka inabaki. Sawa Waislamu, tuchukulie sasa yule mtu amefikisha miaka 83. Mwanadamu anapofikisha miaka 83 ndani ya umati Muhammad, maximum hesabu ya chini ni kwamba amepata Lailatul Qadr zaidi ya 50. Sawa Waislamu, amepata Lailatul Qadr zaidi ya 50, bi maana ameanza kuswali au ameanza taklifa mebali akiwa na umri wa miaka 15. Akiwa na umri wa miaka 15 ndani ya 80 ukitoa 15 unabaki ngapi? Naam Waislamu. Naam, 65. 65 hii ni Lailatul Qadr safi. Lailatul Qadr 65 Waislamu. Twende sasa kwenye mahesabu. Kila Lailatul Qadr moja ni sawa na miaka 83. Piga hesabu unapata ngapi? Miaka mingapi? 85 mara 65 unapata mia ngapi? Toeni simu. Sisikii sauti. Naam.
Unapata miaka mingapi? Hawa Waislamu?
5525, 5525,
Naam, 5525. Hiyo hesabu ni kweli Waislamu? Ni sawa? Haya, unaonaje wewe kuishi miaka 5525? Aliyependelewa ni nani? Jambo lingine katika hii miaka hamna dhambi hata moja katika miaka hiyo. Wallahi alazim, ndugu zangu, hamna dhambi hata moja. Ni sawa ulizaliwa ukaishi duniani ukafa ukaja upya ukaishi miaka 5500 na ngapi? Na 23 na 25.
25 na 5.
Huna dhambi, huna chochote, wewe ni thawabu tu, malaika mdogo. Aliyependelewa nani? Hiyo ni Lailatul Qadr peke yake. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vimekuja kuufanya umri wa umati Muhammad uwe bora Waislamu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao mwezi huo ndani yake kuna Lailatul Qadr. Hii ni Lailatul Qadr peke yake, haina mafungamano yoyote Waislamu Lailatul Qadr na saumu, kwa sababu Lailatul Qadr inapatikana usiku, haipatikani mchana. Haina mafungamano Lailatul Qadr na tarawehe. Tarawehe ina thawabu zake zingine. Haina mafungamano na Lailatul Qadr. Lailatul Qadr inapatikana, ina thawabu zingine Waislamu. Haina mafungamano na kumfuturisha aliyefunga wala kufanya amali zako zingine mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu tupo, hii ndio Ramadhani. Hizi ni katika bishara, habari njema kwa ummati Muhammad pindi Ramadhani inapoingia. Kuna watu wamekatwa, hata hajui Ramadhani ni lini, hajui Ramadhani ikiingia anafanya nini. Sasa hivi analaumu madonda yangu ya tumbo, kuna wanaokula ovyo, kuna wafanya madhambi ovyo, hajui kwamba katika thamani ya ummati Muhammad ni kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Wallahi Waislamu, unaishi miaka 5000 tangu una bale mpaka kufikia umri wa miaka 80. Hiyo ni zawadi nono Waislamu, lakini kwa yule atakayejaliwa kuipata Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani inapokuja, jambo la kwanza, mbali na Lailatul Qadr, weka pembeni Lailatul Qadr, jambo la kwanza, Ramadhani inapoingia inakuja kumfundisha Muislamu namna ya kuwa mcha Mungu. Hiyo bishara namba moja. Mwanadamu anaweza akaghafilika kwa muda wa miaka 11, kwa muda wa miezi 11 akaghafilika, akaingia katika biashara za ajabu ajabu, akaingia akafanya mambo mengine ya ajabu ajabu. Mwenyezi Mungu unapofika mwezi wa Ramadhani anataka kumnyosha sasa, anyoke kwamba kule alipokuwa ni pabaya, pazuri ni hapa. Mwenyezi Mungu akaleta mwezi wa Ramadhani ili amfundishe mwanadamu ni namna gani awe ni mcha Mungu, na ndio lengo la kuletwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum ايش? La'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, kwa lengo la kuwa wacha Mungu. Muislamu yoyote anayefanya maasi katika mwezi wa Ramadhani, hadha munaqidun littaqwa alladhi min sababihi jaa Ramadhan. Muislamu anapofanya madhambi katika mwezi wa Ramadhani, haya yanapingana na malengo ya Ramadhani, ambayo malengo yake ni watu kuwa wacha Mungu. Wewe unakuwa asi katika Ramadhani, somu yako maana yake ni bovu, haina thamani. Subhanallah. La'allakum tattaqun. Ramadhani imekuja ili uwe mcha Mungu. Wewe ni mwezi wa Ramadhani sio mcha Mungu. Kwa hiyo umejichagua mwenyewe sehemu yako ya kuwekwa. Na kwa nini watu sio wacha Mungu mwezi wa Ramadhani? Hawajui thamani ya Ramadhani, hawajui kwa nini Ramadhani imeletwa. Basi kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa bishara njema ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Anataka watu warudi katika mstari waliopoteza ndani ya miezi mingine. Kwa hiyo bali insanu ala nafsihi basira, mtu ajiangalie mwenyewe, mtu anajijua mwenyewe, nafsi yake anaijua mwenyewe. Waislamu, kwa hiyo tuhakikishe Waislamu lengo linakamilika.
Katika vitu bora na vizuri kwa Muislamu ni kuhakikisha malengo yake na malengo ambayo Mwenyezi Mungu amempa zawadi anayakamilisha. Huyu ndio mja mwema. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, iktharu al-amali. Iktharu al-amali ni Muislamu kujitahidi kufanya matendo mengi ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu matendo mema mengi ya Ramadhani yanalipo malipo makubwa. Kwa hiyo tunasema kwa lugha za kibiashara ni rasilimali au ni msimu wa kutengeneza, ni msimu wa kuchuma. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, alipanda kwenye mimbari siku moja, masahaba wakamsikia Mtume anasema amin. Akapanda ngazi ya pili akasema amin, akapanda ngazi ya tatu akasema amin. Masahaba kama kawaida walifundishwa na Mtume msingi wa kuuliza sana, msingi wa kudadisi. Sio Muislamu dadisi, sio Muislamu ndio uulize. La la la, Waislamu, asili ya Muislamu ni kujifunza, ni kuuliza. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona tumekusikia ukisema amin? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kanijie Jibril alayhi salam, alafu akaniambia niseme amin. Mtume aliambiwa aseme amin kwa dua aina tatu. Dua ya kwanza, ameangukia pua yule ambaye atakayediriki wazazi wake wawili au mzazi mmoja alafu wa kuingia peponi. Mtume akasema amin. Angalia dua inaombwa na nani? Na Jibril alayhi salam. Anayetikia nani? Habibuna al-Mustafa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Atakayepokea ni nani? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemteua Jibril kuwa ni aminul wahyi, akamteua Muhammad kuwa ni afdalun nas ala wajhi al-ardh. Tuna salama sisi na wazazi wetu, tuna salama, tutaingia hiyo pepo ya nani? Pepo hiyo tutakayoingia kwa kutoka kuwafanyia wema wazazi wetu, ya nani hiyo pepo? Hiyo dua ya kwanza. Dua ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema amin kwa sababu Uislamu ameangukia pua yule ambaye atakayelisikia jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu akumswalia mtume. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Mara nyingi ile neno lapita tu, Muhammad watu Muhammad kimya. Tena wale wasomi maulidi wale mawahabi hawamsalii mtume wale. Mimi nimesikia shekhe mmoja anazungumza, Waislamu msiwasikilize hao mawahabi hawa, hawataki watu wamsalie mtume. Tujitahidini kwenye mchango, tufanye maulidi katika kijiji chetu. Mvua hazinyeshi, riziki hazishuki kama hatufanyi maulidi. Subhanallah, watu wamekaa wanasikiza kabisa kabisa. Leo maneno hayo angeyasema kwamba Mwenyezi Mungu anaondoa baraka sehemu ambayo watu hawaswali, angekuwa amepatia, kwa sababu wanaoswali ndio wanaongoza duniani kwa kumswalia mtume. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hana swala mtu yoyote ambaye ndani ya swala yake hakumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu katika imani, dua ya pili, dua ya tatu, Jibril anaomba anasema ameangukia pua yule ambaye atakayediriki, atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani alafu akusamehewa madhambi yake. Mwezi wa Ramadhani unaingia mpaka unatoka, bado una mizigo, roho yako bado nzito katika taa, roho yako bado nzito katika kuwahurumia Waislamu wenzako, bado wewe, bado Waislamu bado. Mwezi wa Ramadhani ukiingia unakuja kutufundisha tuzidishe matendo. Miongoni mwa faida za kuzidisha matendo ni mwanadamu kusamehewa, kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia. Na ndio maana unaitwa mwezi wa nini Waislamu? Mwezi wa Tauba. Ijumaa ijayo itakuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya tunayozungumza, tunazungumza kwa ajili ya future inayokuja, sio past iliyokwisha. Fursa ni yako wewe ndugu yangu katika imani kuweka mikakati uhakikishe hii Ramadhani ni ya kipekee katika maisha yako. Ndugu zangu katika imani, Ramadhani miongoni mwa bishara zake ni kipimo pekee ambacho Mwenyezi Mungu anakileta Kwa matajiri kuwaonyesha njaa, wahisi shida wanazozipata maskini kwa muda wa mwaka mzima. Hela bwana ikiwa mfukoni, njaa inakwisha. Ikiwa unatembea kwenye akaunti yako kwenye benki unaangalia milioni 500, milioni 400. Ile bwana, ile nilinunua ile gari ilikuwa milioni 600, ile sijui nishasahau. Hapo huwezi kula, huwezi hata vyakula tunaona maji tu haya, ukipata maji alhamdulillah. Allahu akbar. Pesa sabuni ya roho. Matajiri Waislamu wanaweza wasile masaa 12 na kwake yeye simple kawaida, akinywa gahawa tu, chai, aniletee chai basi ndio chakula chake mwenyewe, lakini ameshiba kwa sababu mambo safi, anapiga hesabu mabilioni ya pesa, njaa haisikii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikima yake, miongoni mwa bishara njema za mwezi wa Ramadhani, anakuja kuwaonyesha matajiri njaa waweze kuhisi hali ya maskini kwa muda wa mwaka mzima ambayo wanayohisi nayo, wanayokuwa nayo maskini. Kwa hiyo tajiri analazimika kufunga. Zamani mwanzo wa Ramadhani matajiri walikuwa wafungi. Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa free, mwenye pesa asifunge, mwenye pesa asifunge bwana. Mungu akasema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, wale wanaoweza wenye pesa watoe tu wawalishe maskini, alafu wao wale mchana, waenjoy mchana na wake zao na nini, wewe enjoy tu mchana. Matajiri walikuwa wafungi mwanzo. Sawa Waislamu. Mwenyezi Mungu baada ya muda akabadilisha ile saumu, akawapa na wao wafunge, akasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayekuwepo Ramadhani kaandama, mwezi ukaonekana, si tajiri si maskini, wote lazima wafunge, wote lazima wafunge Waislamu. Kwa hiyo Ramadhani inapoingia ni kipimo cha maskini ajue kwamba huyu ni kipimo cha tajiri ajue kwamba huyu maskini huyu ana njaa, anapaswa asaidiwe. Kumbe njaa yenyewe ndio iko hivi, anatakiwa asaidiwe. Ndio maana wanachuoni wamependekeza kwa wale watu wanaomiliki pesa zilizofikia kiwango cha kutoa zaka, wajitahidi zaka zao wazitoe katika mwezi wa Ramadhani au wazitoe katika mwezi wa Shaabani, ili yule maskini akipata ile zaka yake mwezi wa Ramadhani unafungwa kwa raha kabisa, akiwa na uhakika wa daku, ana uhakika wa futari, ana uhakika wa watoto wake kuwa salama. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mabashairu Ramadhania, bishara njema za Ramadhani, Ramadhani imeonyesha uadilifu mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake na huruma yake kwa waja wake. Mwanzo kabisa Waislamu, watu walikuwa wakifunga, ikifika magharibi halafu haujafungua, sawa Waislamu, haujafungua kausingizi kakakupitia, basi unakuwa umefunga mpaka kesho tena magharibi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawahurumia waja wake, hiyo akaiondoa. Alivyoiondoa Waislamu, akaweka watu waanze kufunga tangu alfajiri inachomoza mpaka jua kuzama, tangu alfajiri inachomoza mpaka jua kuzama, akaweka saumu yao iwe sawa kwa sawa, sawa kwa sawa baina ya maskini na baina ya tajiri. Kwa hiyo tunafunga sawa Waislamu, hakuna saumu ya tajiri bana ni nzuri, saumu ya maskini bana ni nzuri. Wote ngoma draw. Muda wa kuanza kufunga ni muda mmoja na muda wa kufungua ni muda mmoja. Hii Waislamu tunafundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwe waadilifu na sisi baina yetu, tuwe waadilifu Waislamu katika watu ambao tunawasimamia katika kazi, tuwe waadilifu katika watoto tunaoishi nao, tuwe waadilifu katika wake zetu, na tuwe waadilifu Waislamu na nafsi zetu. Unapoifanya nafsi ikakuendesha ikakuingiza katika moto, basi wewe sio mwadilifu. Unatakiwa uibane nafsi, uiongoze nafsi ili uipeleke katika pepo, ili uwe mwadilifu Waislamu. Na uadilifu maana yake ni kukiweka kila kitu mahala pake. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa bishara njema za Ramadhani, ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe. Ramadhani imekuja min ajli tahqiq mashru'i Allah subhanahu wa ta'ala libabi rayyan alladhi huwa khasun liswaimin. Mwenyezi Mungu katika pepo ina milango saba. Katika milango saba kuna mlango mmoja unaitwa Rayyan. Naam. Naam. Ina milango minane, jazakallahu khair. Mlango mmoja unaitwa Rayyan. Huu mlango ni maalum na ni special kwa ajili ya wafungaji. Kwa ajili ya wafungaji tu wanaingia katika huu mlango. Ramadhani ikiingia, Ramadhani hii inapoingia Waislamu, Mwenyezi Mungu anataka lengo lake likamilike, wapatikane watu watakaoingia katika nini? Katika Rayyan. Kazi kwako. Ndio maana unaona mashruu, mradi huu wa watu maalum, Waislamu maalum watakaoingia katika Rayyan umewekwa ndani ya mwaka mzima, mwaka mzima wa Uislamu. Ukawekwa saumu ya Jumatatu na Alhamisi, ukawekwa saumu ya tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15, ikawekwa saumu ya Ashura, ikawekwa saumu ya Arafa, ikawekwa saumu Waislamu ya siku sita za Shawwal, alafu ikawekwa saumu ya Ramadhani. Nataka nini? Ni kweli mradi huo, mlango huu wewe hutaingia. Jilazimishe Waislamu, weka malengo kwamba lazima niingie katika mlango. Na ilivyo Waislamu, somu ikikuzoea basi unaizoea. Waislamu, hakuna ibada nyepesi kama somu. Somu ikikuzoea unaizoea. Somu ukiizoea inakuzoea. Inafikia kipindi una mpaka saa 8 hujakula chochote, unajiuliza nimefunga sijafunga. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda nyumbani kwake, anawauliza wake zake, jamani kuna chochote? Wake anambia leo paka kalala jikoni bwana, hamna kitu. Sawa Waislamu, paka kalala jikoni ni msemo katika misemo ya wazee wetu Kigoma huko. Kama chakula hamna, mzee anakuambia leo paka amelala jikoni, jiko aliwashwi leo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na wake zake kwamba leo hamna kitu. Mtume anasema idhan ana ish ana swai. Basi bwana, kama hamna kitu mimi nimefunga. Sawa? Idhan ana swai. Waislamu, lazima haya malengo ya mlango Rayyan, watu wa kuingia katika mlango huu wapatikane. Na tujitahidi tuwe mimi na wewe ambao tutakaoingia katika mlango Rayyan. Baada ya kusema haya, ndugu zangu katika imani, Ijumaa ijayo ni Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Ramadhani. Huu mwezi wa Ramadhani kabla haujafika, Muislamu ni lazima ajitahidi ahakikishe amejua hukumu mbalimbali za saumu. Lazima ajue hukumu mbalimbali za saumu, kuanzia kuweka nia, kuanzia kula daku, kuanzia kufungua, kuanzia kufuturu, kuanzia sijui kutoka nini na vitu vingine vingi. Ni lazima ndugu zangu katika imani Muislamu ajue. Na kupitia kipindi hiki Waislamu tunawaomba maduati wajitahidi na wazee wetu, kama mna wasita, yani mna watu wa karibu ambao wanafanya kazi kwenye maredio mbalimbali huko makwetu, basi watu wajitolea hata kwa kununua vipindi, hata kwa kununua vipindi, maduati wafanye dawa ya kujibu maswali ya Waislamu ndani ya Ramadhani nzima. Kuna watu hawajui chochote, lakini kupitia redio wanaweza wakajua. Ikiwa watu mawakala wa shetani wanatumia redio kutangaza mziki, kwa nini sisi mawakala wa Mwenyezi Mungu tusizitumie redio kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kipindi ni shilingi ngapi? Na wewe unamiliki shilingi ngapi? Shida zetu, pesa tunazozipata Waislamu haziwezi kukidhi shida zetu mpaka tunakufa. Hata awe ni bilioni wangapi, lazima nahitaji kwa muda huko hapa duniani. Hata we bilionia wa vipi, lazima unahitaji. Na ndio maana katika watu ambao hawalali ni watu hao wanaotafuta hela, watu wanaotafuta dunia hawalali Waislamu. Wewe inawezekana ukapata muda ukapumzika na familia yako, lakini sio tajiri. Kwa hiyo tuchukue fursa hii Waislamu, tuchukue fursa Ya kuweza kufanya wepesi maduati wapate nafasi au jeu nzuri ya kufanya dawa ndani ya mwezi wa Ramadhani, waelimishwe watu, ikiwemo kujibu maswali mbalimbali. Tunaona mashehe zetu, mamufti wetu, makadhi zetu, hauna anayetoka kwenye redio hata mmoja akajibiwa akaulizwa maswali. Wanaogopa nini? Hapa tulipo katika nchi ya Saudia, mashallah, mwaona sijui kuna kipindi Sheikh Fauzan akiongea, wanawake wanauliza maswali, wanawake wanafanyaje? Fursa hiyo sisi tumeshindwa nini? Hatuna makadhi, tunao. Hatuna mamufti, tunao. Hatuna sijui shekhe nani, wapo. Wanaogopa nini kwenda kwenye redio? Redio sasa hivi zinatumiwa na mashia, qabahumullah. Redio sasa hivi zina vipindi vinanunuliwa na mashia, wanatangaza ushia kwenye vipindi katika maredio yetu. Imefikia kipindi mwaka juzi kakaribishwa Shia katika ITV ya Tanzania kuzungumzia masaili ya ndoa ya Kiislamu. Shia ndio anayezungumzia watu wa Sunna ambao ni asilimia ya Waislamu karibu 70. Waislamu wako wapi? Sasa mapokezi bora, maandalizi bora ya mwezi wa Ramadhani ni kuhakikisha unajifunza hukumu za mwezi wa Ramadhani. Ni muhimu sana. Pia miongoni mwa mambo, ndugu zangu katika imani, ambayo Muislamu anatakiwa kabla hii Ramadhani haijaingia amwombe Allah sana. Waislamu tusiseme ndio tumefika. Jana kuna watu wamekufa South Africa, tena wamefia msikitini tu, sijui ni bomu lile, sijui ni vitu gani, kilimwona msikitini. Jana nadhani Kenya mmeona watu takriban kama 30 ama 40 wamekufa kifo ambacho hawakutarajia. Hawakutarajia Waislamu kupasuka kwa ile ngome ya maji au bwawa ghafla tu. Muda kuna Waislamu ambao walitarajia watafunga. Sasa hivi sio hilo tu ndugu zangu. Jana nimeona kwenye grupu letu kuna bwana mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni gani nadhani amefariki. Naam, kwenye Panda. Sio huyo tu, Mwenyezi Mungu awarehemu waliokufa katika Uislamu, lakini kuna mchujo mkali Mwenyezi Mungu akuwabagua watakaofikia Ramadhani na ambao hawatafikia Ramadhani. Afya yako ndugu yangu isikudanganye. Muislamu, afya yako isikudanganye. Weka sehemu katika swala yako, Allahumma ballighna Ramadhani. Weka, ambia na familia yako iweke katika swala yako dua ya kuomba Mungu akufikishe katika mwezi wa Ramadhani, uipate Lailatul Qadr. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyajua ni haya mambo yaliyoleta balaa katika safu ya Waislamu kuhusiana na kuutafuta mwezi wa Ramadhani au kuutafuta mwandamo wa Ramadhani. Hili jambo tumeazimia leo nilizungumze kwa ufupi. Mwandamo mwezi wa Kenya, mwezi wa Tanzania, mwezi wa Afrika Mashariki, mwezi wa Asia, mwezi wa Ulaya na mwezi wa Marekani. Mwezi ni mmoja tu. Waislamu tunafunga wakati gani? Waislamu tunafunga, Waislamu wanafunga pindi mwezi unapoandama. Waislamu wanatakiwa kufunga pindi mwezi unapoandama. Kuna makala moja, barua moja nimesoma kutoka Omani, sijui ni kweli au si kweli, kwamba kutokana na kalenda yao watafunga siku fulani. Sawa Waislamu, labda kuna wengine watakuwa wameona hiyo waraka iliyotoka. Wallahu aalam kama ni kweli kama sio kweli, lakini ndani ya Uislamu hakuna kitu kinachoitwa kalenda katika kuthibitisha kufunga au kufungua kwa mwezi wa Ramadhani. Hamna kalenda katika hilo. Kinachotakiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga au kufungua ni kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani au kukamilisha siku 30 za Shaaban au siku 30 za Ramadhani ili kuingia Shawwal. Mambo mawili basi. Mambo mawili, hamna kalenda. Labda kalenda ziwe ni tarehe za ofisini, za kupata mishahara, za kufanya kazi na mambo mengine. Lakini ili Muislamu afunge ni lazima mwezi uandame, mwezi uonekane, au watu wakamilishe siku 30 za Shaaban au siku 30 za Ramadhani kwa ajili ya kuingia nini?
kwa ajili ya kuingia Shawwal. Na hii ndio kaulu jumhur ya wanachuoni. Hicho ni kipengele cha kwanza, tukichukue tuweke mfukoni. Kama mtu hajaelewa hapo nishike shati. Kipengele cha pili, Waislamu, ikiwa Waislamu wanafunga kwa kuandama kwa mwezi, wanatakiwa mwezi ule wauone watu wangapi? Tumekubaliana kwamba Waislamu lazima waone mwezi au watimize siku 30 za Waislamu za Shaaban ili kuingia Ramadhani, au siku 30 au 29. 29 ni kuonekana, 30 ni kukamilisha katika Ramadhani ili kuingia Shawwal. Je, hawa wanaotakiwa kuona huu mwezi wanatakiwa wangapi? Wanachuoni wa fiqh, ndugu zangu, wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza kabisa, Waislamu wanasema wanatakiwa waone mwezi mtu mmoja, mwezi mwandamo, aone mtu huyu mmoja mwadilifu, aleta taarifa, mimi nimeona mwezi. Subhanallah. Narudia tena, Waislamu wanafunga Ramadhani na kufungua Ramadhani kwa kuonekana mwezi, sio kwa kalenda. Ikiwa ni kwa kuonekana kwa mwezi, wanatakiwa waone watu wangapi ili sisi tufunge au tufungue? Kuna kauli mbili za wanachuoni. Kauli ya kwanza, anatakiwa mtu mmoja mwadilifu basi, akiona huyo, hawa Waislamu, akiona huyo mtu mmoja mwadilifu, basi sisi tunafunga. Hapo hapo, kabla tujaenda mbali, mwaonaje Waislamu? Kasheshe, fitna hiyo, fitna Waislamu, fitna. Sasa hivi mtasikia mwezi wa Kenya, mwezi wa Tanzania, huyu mwezi wa Afrika Mashariki. Kauli hii Waislamu ni kauli ya Imamu Abu Hanifa, ni kauli ya Imamu Shafi, ni kauli ya Imamu Ahmad bin Hanbal au Hanabila. Na haya ni vigogo katika madhhabi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa. Lazima aonekane mtu mmoja mwadilifu. Sawa Waislamu, mtu mmoja mwadilifu. Je, ikiwa ni nchi imetangaza tumeona mwezi, nchi watu zaidi ya milioni 5 6, tuchukulie yani ala alaqal, yani tumeona mwezi, yani min babi aulan an yasuma almar au an yasuma almuslim. Ikiwa nchi imetangaza au watu watatu, watu wanne, watu watano, watu 10 au mkoa, mwezi umeonekana mkoa fulani, min babi aula ni zaidi kuliko ni mtu mmoja. Shekhe, unazungumza maneno umekaa kwenye meza, dalili iko wapi? Dalili iko wapi Waislamu? Wakati wa Mtume kuna hadithi mbili. Hadithi ya kwanza ya Abdullah ibn Umar, hadithi ya pili ya Abdullah ibn Abbas. Wote hawa vigogo katika kibaru sahaba, na sio kibaru sahaba, wa min ulamaihim, wanachuoni wa masahaba Waislamu. Dini hii Waislamu ni amana. Hii dini ni amana. Dini hii haiko kwenye flash ya mtu, haiko kwenye mfuko wa mtu. Dini hii tunaisoma kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Abdullah ibn Umar anasimulia, taraa an-nasu al-hilala fi ahdi an-nabii sallallahu alaihi wasallam, watu walikusanyika kwa ajili ya kutafuta mwezi, kwa ajili ya kutafuta mwezi Waislamu. Kuna waliopanda mitende, kuna waliopanda kwenye madari ya nyumba zao kwa ajili ya kuangalia, jamani, tuone mwezi leo utaandama. Watu wakaangalia wengi, walioangalia wote, hakuna aliyeona mwezi, hata Mtume hakuona mwezi. Subhanallah, Mtume mwenyewe alikuwepo, hakuona mwezi. Angalieni, fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam annani ish annani raaituhu. Abdullah ibn Umar anasema nikamwambia Mtume ya kwamba ewe Mtume, mimi nimeuona ule mwezi. Ingekuwa ndio sisi hapa tunaangalia huo mwezi, alafu tukasheke hapa, jamani, nyie hamjaona? Mimi nimeuona. Ungesema ja bwana wewe uzee huo. Watu ungepigwa bakora shehe.
Uzee huo wote tusione, uone wewe. Sawa Waislamu. Abdullah ibn Umar anasema fa akhbartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annani raaituhu, nikamwambia Mtume kwamba mimi nimeuona. Waliopanda kwenye mitende hawakuona, waliopanda kwenye madari ya nyumba hawakuona, mimi nimeona mwezi. Faswamahu wa amara an-nas bisiyami, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga huo mwezi na akawaamrisha watu wafunge. Nani huyo? Nani Waislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam kafunga kwa ushahidi wa sahaba huyu mmoja, na akawaambia wafungeni. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, hibru hadhihi al-umma wa turjumani al-Quran, mwanachuoni mkubwa wa umma huu na mfasiri wa Quran. Asema Abdullah ibn Abbas, alikuja bedui mmoja kutoka vijijini akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sisi tumeona mwezi huko. Mtume akamuuliza swali moja tu yule bwana, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, we Muislamu? Yule bwana akasema Muislamu, ndio maana nimekuja. Angalia Mtume alifanya nini? Mtume akachukua judgment, akamwamrisha Bilali, akamwambia adhin fi nnas anna sawman ghada, waadhinie watu, waambie watu kesho ni Ramadhani, watu wafunge. Ingekuwa leo kaja Mmasai kutoka Mmasaini huko Yero, sisi tumeona mwezi jana tutafunga, na ni Muislamu. Mmasai kaja na shuka lake, ungefunga leo hii? Sasa sisi na Mtume bora nani? Sisi na masahaba bora nani? Kigezo gani alichokitumia Mtume kumwambia Bilali awaadhinie watu wafunge? Nini? Shahada peke yake. Waislamu tumetumwa sisi kuwafungua nyoyo watu kuona ile shahada moyoni. Mtu ni Muislamu, mwezi tumeuona wapi jamani? Lamu hiyo ya Lamu huko Mombasa, sisi bado. Watu haya tunayatoa wapi? Tumesoma dini gani Waislamu? Huu mzozo unakuja Waislamu, nimezungumza hii, nimeandaa makusudi. Huu mzozo unakuja. Kwa nini mzozo? Na hadithi ziko wazi katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim, ziko nje nje. Hapa tunazungumzia waone watu wangapi ili tufunge. Kuna hadithi nyingine Abdullah ibn Abbas, huyo huyo Abdullah ibn Abbas ya kufungua, kaja bedui mwingine hivyo hivyo, ya Rasulullah, sisi tumeswali leo. Kafika Madina saa 6 saa 7 za mchana, katoka huko na punda wake au farasi. Ya Rasulullah, sisi tumefungua leo, mwezi jana tuliuona. Mtume anamwambia Bilal, waambie watu wafungue kwa sababu muda wa swala ya Eid umeisha, tutaswali kesho. Watu wakafungua. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walichaguliwa na Mwenyezi Mungu kuipokea na kutufikishia dini hii. Sisi na maswahaba bora na Waislamu. Hii ni kauli jumhuri ya wanachuoni, akiwemo Abu Hanifa ambaye ni Imamu al-Kubra, wenyewe walikuwa wanamuita imamu mkubwa Abu Hanifa, ambaye zama zake zilikuwa ni zama za karibu na tabiina. Ni msimamo wa Waislamu wa Imamu Shafi. Kwa wale tunaosema sisi ni mashafi wa Afrika Mashariki, msimamo wa shehe wenu ndio huo. Wallahi ndugu zangu, lau tungejua Imamu Shafi ni nani, asingekaa mtu akajidai kwa ulimi wake mimi ni Shafi, hata jina lake hamjui. Hii nini Waislamu? Nini? Haijuzu Waislamu. Unatakiwa wewe ni Shafi, ujue madhehebu ya Shafi ni yako gani, misingi yake ya madhehebu ya Imam Shafi ni ipi, manhaji yake katika madhehebu ni yapi, Shafi alisoma wapi? Shafi kauli zake ziko mbili, kuna kauli ya zamani, kuna kauli mpya. Wakati gani unatumia kauli mpya, wakati gani unatumia kauli ya zamani?
Wewe si Shafi. Leo hii mashabiki wa Manchester wanajua listi kuanzia golikipa mpaka mfungaji, wanajua mishahara yote wanayopokea. Yule mchezaji yule anapokea milioni kadha, anajua anazini na hawara gani, anamjua jina lake, anajua watoto waliozaa, anajua kanisa analokwenda, kila kitu. Sisi Imam Shafi hatujui hata alizaa watoto wangapi, hatujui kafia wapi. Sisi ni Mashafi Waislamu. Wasia wa Imam Shafi kabla hajakufa hatujui Imam Shafi alisema nini kabla hajakufa. Tumebeba Shafi, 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 Shafi baba ilmu shekhe, rudi. Shafi katuachia hazina, katuachia al-Ummu ya Imam Shafi, katuachia risala ya Imam Shafi, katuachia na vitabu vingi, lakini hazina kubwa aliyotuachia ni al-Imam Nawawi, kopi yake mwanafunzi wake mkubwa Imam Shafi. Imam Nawawi katuachia Riyadhus Salihina, tunaikanyaga, hatuna haja nayo. Imam Nawawi katuachia Al-Majmu', marji kubwa katika marji za Imam Shafi, hatuna haja nazo wala hatuzijui. Imam Shafi, Imam Shafi anasema watu wafunge na mtu huyu mmoja. Ndugu zangu katika imani, kauli ya pili ni kwamba mwezi ukiandama uonekane na watu wawili, ukishaonekana na watu wawili halafu ndio wafunge. Mwezi wakiuona watu wawili ndio wanaopaswa kufunga, yani ndio sasa Ramadhani inathibiti watu wafunge. Alhamdulillah, sasa hivi watu wanaona mwezi zaidi na zaidi. Kipengele kingine Waislamu, i'tibaru ikhtilaf al-matali fi shahri Ramadhan. Ikhtilaf al-matali ni nini? Ikhtilaf al-matali hii ndio fujo kubwa. Bora hata hii ya kwanza, bora hii ya kwanza Waislamu, hii ya pili ndio fujo kubwa. Na hii hapa ni msimamo wa Waislamu. Ni wewe sasa, ukipenda haya, kama ukupenda saa, mimi nimenukuu kwenye vitabu. Ikhtilafu al-matali ni kwamba Riyadh tumeona mwezi, Maka hawaruhusiwi kufunga na mwezi wa Riyadh. Sawa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu Riyadh saa 2 sawa, jua lake linakuwa hivi. Maka saa 2 jua lake linakuwa hivi. Mashariki, magharibi. Hiyo ya kwanza. Nchi na nchi, hiyo ya pili. Ya tatu, bara na bara. Mwezi wa Asia, Afrika hatuwezi kuufunga. Tunaufungaje? Kwani wale ni Waafrika? Haya, Mungu aliumba miezi mingapi? Sawa Waislamu, hii inaitwa ikhtilafu matali ya sasa hivi, ambayo imekuwa mtihani mkubwa wa Waislamu katika safu za Waislamu, sio tu kwetu, mpaka hapa. Mpaka hapa miaka karibu kama 4 iliyopita Yemen walitangaza mwezi, nadhani mnakumbuka. Mtendeni wakasema mwezi hatujauona. Mpo Waislamu? Watu wakasema ehe, mmeona? Haya, sasa Waislamu wafunga na mwezi wa wapi? Wa Yemen au mnasubiri wa Saudia? Sawa, ilikuwa shida, shida kubwa, shida kubwa. Mimi nilikuwa na mwalimu profesa darasani, nikamwambia shehe, Saudia ina mipaka na Yemen, kuna matali. Akasema matali ipo baina ya Maka na Riyadh, itakuwa Yemen baba. Nikamwambia asante kwa msimamo, Mwenyezi Mungu akulipe, usije kuninyima maksi bure. Nikafeli kwenye somo. Mpo Waislamu? Yani siasa fulani iliingia, kaka siasa fulani kaliingia katika hili jambo la mwezi kuandama, Waislamu kuona mwezi, hamna siasa. Hiyo siasa weka mfukoni kwako shehe. Sasa tuangalie wanachuoni wetu, tuangalie wanachuoni wetu. Tumeshaona bedui katoka huko porini akaje karibu mwendo wa masaa kadhaa akaleta taarifa ya mwezi. Yeye kama bedui, Mtume alitakiwa mwambie hivi, bedui yeye ule ni wa kwenu, sisi tunasubiri wa kwetu kesho.
Lakini hakumwambia hivyo, alimwambia Bilali waadhinie watu wafunge, waadhinie watu wafungue. Huu ni msimamo wa Mtume. Hadithi kapokea Abdullah ibn Abbas, hadithi nyingi kapokea Abdullah ibn Umar, akiwa na Mtume kwamba mtu mmoja anaweza kaona wengine wasione. Leo hii nchi zetu za Afrika zina mzozo mkubwa, hawana hata darubini ndogo ya kuangalia mwezi. Hamna anayesimama kwenye kichuguu kuangalia mwezi, wote wanasubiria tuambiwe umetoka wapi. Tena makosa ya kielimu yanayofanyika, lazima mufti atangaze mwezi. Kakwambia nani mufti kazi yake ni kutangaza mwezi? Mufti hatangazi mwezi bwana, mwezi unatangazwa na kadhi. Mahakama ina nguvu kulikoni mufti. Mufti anatoa fatwa, una haki ya kufuata, una haki ya kutokufuata fatwa ya mufti, lakini sio hukumu ya kadhi. Hukumu ya kadhi ni ilzamin, kwamba lazima iwe hivi. Na ndio maana nyie mmeisha hapa miaka mingi, mlishawahi kusikia Ali Sheikh anatangaza mwezi? Mmewahi kusikia? Wanasema baka. Watu wanaangalia huko kwenye vichuguu, kwenye milima Sudairi, wanatega mwezi. Mwezi ukishatoka, taarifa inapelekwa mahakamani, kadhi anatoa. Taifa huko, mahakama ya taifa tangaza mwezi. Sisi tuko wapi? Makadhi wetu kazi yao nini? Kusuluhisha ndoa. Mufti anapotangaza mwezi kashika mamlaka si yake. Kwanza inaonekana hata kabineti ya mwezi hamna. Ndio yale mambo, saa 2 jioni hatupokee taarifa yoyote ya mwezi. Shekhe, dini hii yako. Kakwambia nani upokee mwezi? Dini hii ni yako. Dini hii Mtume alipokea mwezi mchana. Waislamu, Mtume alipokea mwezi mchana, seuzi usiku. Jioni hapa. Katika swala ya mwezi wa utaifa au mwezi wa nchi au mwezi wa mkoa au mwezi wa bara, wanachuoni wamegawanyika katika kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kauli jumhuri. Mtasikia sana jumhuri ya wanachuoni, jumhuri ya wanachuoni. Nini maana yake? Maana ya jumhuri Waislamu, tunajua wanachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa wana maimamu wanne. Imamu wa kwanza Imamu Abu Hanifa, imamu wa kwanza. Imamu wa pili Imamu Malik, imamu wa tatu Imamu Shafi, imamu wa nne Imamu Ahmad bin Hanbal. Hii ni jumhuri. Hawa ndio imamu wanne. Jumhuri inapatikana vipi? Jumhuri ya wanachuoni inapatikana watatu wakikubaliana katika jambo, mmoja akapinga. Hawa waliokubaliana inaitwa nini? Inaitwa jumhuri. Sawa Waislamu? Hawa watatu waliokubaliana ni jumhuri. Mmoja aliyepinga haitwi kuwa ni jumhuri. Mpaka kukubaliwa kauli ya huyu mmoja, anatakiwa tuletee hoja na vielelezo na dalili alizozitaka, kisha tuchimbue hizi hadithi na dalili za huyu mmoja aliyekataa. Ni kweli? Ni sahihi zote hadithi au sio sahihi? Masala ya kielimu, dini yetu ni kamili. Dini yetu sio marumbano ya kama madini mengine ya watu Waislamu. Mambo yameshaisha. Msimamo wa Imamu Abu Hanifa na msimamo wa Imamu Malik na msimamo wa Imamu Ahmad bin Hanbal, yani Alhanafia Walmalikia Walhanabila, mwezi unapoonekana kokote duniani Waislamu wafunge. Hamna kitu kinachoitwa mwezi wa Afrika Mashariki, hamna mwezi wa wapi, hamna mwezi wa wapi. Mwezi ukitangazwa, watu fulani wameona mwezi, kwa vile vigezo vyetu tulivyovizungumza mwanzo wa darsa, watu wafunge na watu wafungue. Kwa nini? Nimetoa dalili. Dalili ya kwanza, Mtume anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwa mwezi. Mwezi ukionekana watu wafunge. Swali linakuja, ni lazima kila mmoja aone? Tunarudi katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, tunarudi katika hadithi ya Abdullah ibn Umar. Yale ndio majibu. Kwa hiyo tukiletewa mwezi sisi tunafunga. Anasema hapa walkhitabu kanat li ummati Muhammad, na maelezo haya ya Mtume watu wafunge kwa kuonekana kwa mwezi yalikuwa ni kwa ummati Muhammad wote, sio kwa watu wa sehemu fulani. Sawa Waislamu, sio kwa watu wa sehemu fulani.
Chimbua sasa tukawachanganya katika kanuni za kiusuli. Kauli ya pili ni kauli ya hii. Kauli ya kwanza ni msimamo wa kwanza wa madhhabu ya Imam Shafi, anaungana na wenzake. Kauli ya pili ni kauli ya Imam Shafi peke yake, watu wanaweza kafunga na mwezi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo Imam Shafi alijigawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kaunga mkono wenzake watatu. Sehemu ya pili akasema lakini watu wanaweza kafunga kwa mwezi wao. Sawa Waislamu, tumeelewana hapo? Msimamo wa Imam Shafi wa pili kwamba watu wanaweza kafunga kwa sehemu zao ndio msimamo unaoshikiliwa na baadhi ya watu wengi, kila watu na mwezi wao, lakini sio msimamo salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema faman shahida minkum shahra falyasumhu, atakayekuwepo mwezi ukaonekana afunge. Kwa hiyo mazingatio sio kila mmoja aone mwezi, ni mtu mwezi uonekane. Kwa hiyo haijalishi kaona nani, bora ni Muislamu mwadilifu, basi watu wafunge. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni zawadi nono tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale watakaofikia mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni muhimu sana. Kuna mambo matano yanayofanya mwezi wa Ramadhani muhimu. Jambo la kwanza ni mwezi ambao ndani yake imeshuka Qur'an. Kwa hiyo ni shahrul Qur'an. Muislamu jitahidi ufunge, usome sana Qur'an. Jambo la pili, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufunga. Funga ambayo ni nguzo katika nguzo za dini, ni nguzo katika nguzo tano. Kwa hiyo ni wajibu wa Waislamu kufunga mwezi wa Ramadhani. Jambo lingine la tatu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Jibrilu alayhi salam alikuwa anakuja kumfundisha Qur'ani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Lailatul Qadri, usiku mmoja ambao mwenye kuupata akiwa katika ibada ni sawa ya mtu ambaye aliyeishi miaka 83 yote hakufanya maasi hata siku moja, akawa yuko katika ibada kama malaika vile. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa tarawih. Tarawehe ni zawadi, haipatikani katika miezi mingine yoyote isipokuwa mwezi tu wa nini, Waislamu, wa Ramadhani. Ndugu yangu katika imani, angalieni haya yanayokuja katika tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwanza, mwenye kusimama katika Ramadhani akaswali usiku ambayo ni tarawih akiwa anataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, sawa Waislamu, na akiwa anamwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yote yaliyopita. Hiyo ni tarawih peke yake, mbali na somo nyingine. Man qama lailatul qadri, mwenye kusimama kuisha usiku anayetafuta Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban, akimwamini Mwenyezi Mungu na kutafuta thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, mwenye kuswali swala ya usiku nyuma ya imamu mpaka imamu akatoa salamu, asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hii ni mwezi wa Ramadhani katika tarawih peke yake. Waislamu, mambo hayo utayapata wapi? Sasa wale watu wazee wa gahwa wa kushindilia mpaka wanashindwa kuamka, tarawih utaiswali na inaondoka. Ramadhani inaisha kama upepo. Kwa tujitahidi haya mambo tuliyozungumza tuweze kuyafanyia kazi katika Ramadhani. Niishie hapa Waislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya tuliyozungumza ayathibitishe katika nafsi yetu, atupe taufiki ya kuyafanyia kazi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu zenye manufaa katika dunia hii na kesho akhera. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah Sheikh Abubakar Shabani. Na kwa leo Sheikh Abubakar amekuja na mgeni ambaye wanasoma naye jamia. Kwa hivyo tunaomba dakika mbili tatu angalau aje awasalimie Waislamu. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ndugu yenu, natoka katika nchi ya Kongo, Kongo Zairi. Naitwa Saidi Mishabo na sehemu ambayo nayotoka ni karibu na mji wa Burundi, si mbali sana. Kwa hiyo nimekuja kusoma dini na kwa ajili ya kuweza kunufaisha ndugu zetu Waislamu. Kwa kweli sehemu ambayo yenyewe nimetoka, yani na ulama ambaye aliyesoma katika Malik Saudi alishaga kufa. Yani kwa hivi sasa yani hakuna kabisa maulama. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwa ajili ya kusoma na kwa ajili ya kuwanufaisha ndugu zetu Waislamu. Na mimi pia nafurahi sana kuweza kukutana na nyinyi. Ndio ya mara kwanza nimeweza kufika hapa, na kwa kweli nasikia nafurahi sana kukutana na ndugu zetu Waislamu. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa kwangu na kwenu nyinyi. Kwa hiyo tuombeane dua sana, Mwenyezi Mungu atujalie taufiki na Mwenyezi Mungu aweze kutujalia tuweze kunufaisha ndugu zetu ambao tuliwacha nyumbani, na Mwenyezi Mungu vile vile atujalie taufiki kwa ile ambayo sababu ya sisi kuja hapa tuweze kuyakamilisha na tuweze kusoma vizuri na tuweze kurudia nyumbani tukiwa na afya na salama. Kwa hiyo ni haya tu machache ningeweza kuwasalimia ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh. Na kwa siku ya leo kuna swali moja ambayo Sheikh Said yuko online, ana mtu alikuwa anataka kuuliza swali. Sasa ngoja tumpe nafasi aulize. Sheikh Said. Halo?
Assalamu alaikum Sheikh Abubakar Shaban.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh.
Alhamdulillah, tunafuatilia darsa yako hapa. Kuna jamaa tuko naye hapa Jidda sasa hivi namweka kwenye spika. Alikuwa tumebishana kidogo kabla hapo kuhusu 15 ya Shaaban. Anasema inafaa watu kukaa usiku na kufanya dhikri na sala na nini. Sasa mimi nilimweleza hiyo kuhusisha, lakini wacha apate majibu kutoka kwako, na inshallah usiku tutafuatilia darsa yako wakati utaupload kwenye YouTube inshallah.
Sheikh ameuliza kuhusiana na kuhuisha tarehe nusu ya Shaaban, watu kukusanyika msikitini na kufanya adhkar, yani kitu kama hicho. Kwa kweli nimefuatia hayo masala, ni kwamba hadithi zilizokuja katika kusherehekea au kuhuisha nusu ya usiku wa Shaabani na hadithi ambazo zina mushkili ndani yake. Kwa hiyo ni bora Muislamu akajishughulisha katika swala la kufunga mwezi wa Shaabani tofauti na kuhuisha huo usiku wa nisfi ya Shaabani. Hilo ndio ambalo shekhe wangu kwa ufupi tunaweza tukamjibu. Labda Sheikh Saidi kama una cha kuongeza katika masala kuhuisha nisfi ya Shaabani, kukaa msikitini kwa ajili ya kufanya ibada. Wanachuoni wamedhoofisha hadithi zote ambazo zilizokuja katika kuhuisha usiku wa nisfi ya Shaabani. Zimekuja hadithi kweli nyingi ambazo zina maradhi ndani yake na hazijuzu kuzifanyia istidlal. Hivyo shehe wangu, Allah akulipe kheri shehe wangu. Amin shehe wangu. Kuna swali lingine?
Yeah. Inshallah.
Haya shehe, asante sana shehe. Sheikh Said, Sheikh Tafuna naye alikuwa
Ndugu yetu ana swali moja lakini anasema hawezi kusimama kuja kuuliza. Swali lake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea wahi akiwa na miaka 40. Kabla ya hapo, kabla Mtume kupokea wahi, Uislamu ulikuwa vipi? Ndio. Alikuwa kama nani kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea wahi, kabla miaka 40?
Na alikuwa
Tafadhali, tafadhali, njoo uulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulizungumzia Mtume alifarkia akiwa na miaka 63. Naam, na alipewa wahi wa utume au kuteremshia Qurani, aliteremshia miaka gani alikuwa na utume? Kwa njia ya Jibril taban alayhi salatu wassalam. Na kabla ya miaka 40 mtume alikuwa kama nani? Alikuwa ana utume au hana utume wakati huo kabla hajafikia miaka 40? Basi hiyo tufanulie zaidi tupate kujua.
Ama Sheikh, nadhani tumesikia swali kabla ya miaka 40 ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume alikuwa nani? Mtume alikuwa nani? Bila shaka wakati huo Uislamu ulikuwa hamna. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna kitu kinaitwa jahilia. Watu walikuwa katika jahilia ya kuabudu masanamu ambayo yamewekwa katika Kaaba. Kwa hiyo walikuwa wakifanya tawafu, wakifanya ibada za hija, lakini sio hija hii, wakitukuza tu ile nyumba, wanajua ina historia na nini, lakini sio katika taratibu za Uislamu. Sawa Sheikh. Na mitume waliopita wote walikuja kulingania Uislamu, lakini kulikuwa kunapita muda ule Uislamu unasahaulika. Kwa hiyo mtume alizaliwa katika bia ambayo ni watu wasiojua dini, ni jahilia. Yaani jahilia maana yake wajinga, wakiabudu masanamu na yale waliokuwa nayo mababu zao wa zamani. Sawa Sheikh. Kwa hiyo mtume akafanya kazi kama watu wengine. Kwa hiyo mwanzo alikuwa ni yatima, akapelekwa kulelewa kwa familia ya Halima Saadia. Alipotoka huko ni barobaro, akarudi. Aliporudi akafanya kazi ya kuchunga mbuzi au kondoo kama mtu mwingine. Alikuwa akicheza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa kama watoto wengine. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaajiriwa au akatumwa kazi na Khadija. Wakati huo mwanamke Khadija alikuwa ni mjasiriamali, yani ni mfanyabiashara. Kwa hiyo Mtume akawa anasafiri kwenda Sham na kurudi. Sham ni nini? Sham ni mjumuiko wa nchi nne. Sasa hivi imeongezeka ya tano. Sham ni nchi ya Syria, Jordan, sawa, Lebanoni na Palestina, pamoja na sasa hivi imeongezeka moja, ingawa ni ya Kizayuni ya Israel. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni Sham kama ilivyo Afrika Mashariki. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka Maka msimu wanakwenda Sham. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa kazi na Khadija ya kufuatilia biashara zake mpaka ilipofikia kwamba baada ya mtume kumanage ile biashara, yule mwanamke akapata faida sana na akaanza kumfuatilia vipi huyu, akakuta ni mtu ambaye sio wa kawaida. Kwa hiyo Bi Khadija akataka aolewe na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alipopewa lile ombi, mipango ikafanyika tayari. Mtume alayhi salatu wasallam akajichukulia jiko. Kwa hiyo alioa Mtume akiwa umri wa miaka 25. Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alimstiri, alimhifadhi, hakuwahi kusema uongo, ingawa yeye mwenyewe hakukubaliana na ibada ya masanamu, hakukubaliana kabisa. Na vitabu vya sira vinasema kana yatahannath fi ghari Hira, alikuwa akienda kuomba Mungu katika pango. Ile ibada aliyokuwa anaifanya Mtume katika pango haikutajwa katika vitabu kwamba alikuwa anasujudu ananyanyuka, lakini alikuwa anaomba Mungu, anajikurubisha, anajua yuko Mungu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sira, hata ukisoma Ar-Rahiqul Maktum unakuta kwamba inaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliepushwa kabla ya utume, aliepushwa na michezo yote, na Mwenyezi Mungu akampa yaani uongofu wa kuwa anakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu katika nini? Katika lile pango. Lakini ibada aliyoifanya sio hii tunayoifanya sisi. Sawa Sheikh Nasibu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika miaka 40, Jibril alimkuta kule ambako ana kawaida ya yeye kwenda katika lile pango, ndio akapewa utume kule. Lakini katika maisha yake kulikuwa kuna ishara na dalili zilizomuonyesha kwamba ni mtume, ikiwemo kufanyiwa upasuaji na malaika. Hilo la kwanza. Jambo la pili, ikiwemo kuwekwa pete, kugongwa muhuri wa utume katika bega lake.
Ikiwemo kutambuliwa na mapadri waliokuwepo wakisoma dalili za mtume atakayekuja baadaye katika vitabu vyao, ikiwemo kutahadharishwa baba yake na familia yake kwamba mwangalieni huyu mtume, huyu kijana na dalili zote za utume, anaweza kauliwa na Mayahudi. Sawa Sheikh, lakini hakuwa mtume rasmi. Kwa hiyo rasmi kabisa alipewa utume baada ya kuteremkiwa Jibril. Na maana ya utume ni mtu aliyetumwa na Allah, aliyeteuliwa na Allah, akaamrishwa kufikisha. Sawa Sheikh, hiyo ndio kwa ufupi naweza nikasema. Naam, na alijulikana kwa tabia njema, wakana yulaqabu bi as-sadiqu al-amin. Kabla ya nubuwa, kabla ya utume kabisa, alikuwa akiitwa ni msema ukweli na mwaminifu. Sawa Sheikh.
Kwa kumalizia, tumpa nafasi Sheikh Said Mtatu, ana mawili ya kutuelezea, alafu maiki itarudi kwako kwa dua.
Waulize maswali. Hauna maswali kabisa wengine. Labda Sheikh Said.
Time ndio imekwisha, time tunakuwa tuna nafasi tena.
Sheikh Said.
Moja peke yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu kufunga, kuna kala Afrika, kuna Amerika, kuna nchi tofauti, na umezungumzia kwa mwezi unaweza kutoka, kwa mfano umetoka Tanzania, inawezekana watu dunia nzima wakafunga pamoja na wakati unatofautiana, maana inaweza kuwa Tanzania ni saa magharibi na huku ni mchana. Sasa tufahamishe, maana wakati unakuwa tofauti baina ya nchi za dunia. Shukrani.
Shetani anazungumzia jambo ambalo mara nyingi watu wengi wanatatizika, na nilitarajia kwamba ile swala litaulizwa. Amerika wakiona mwezi wafungaje huku? Ni kwamba wale waliosoma science wanajua hizi nchi zilizogawanyika, hamna nchi iliyopishana na nchi mwenzake masaa 24. Hamna. Yaani hamna mapishano ya saa 24. Yaani masaa 24 nzima nchi iko tofauti na nyingine. La. Na ndio maana tarehe ni moja. Kwa hiyo wale wakiona mwezi kule kama ni usiku, tutajua sisi, tuangalia sisi tumepata taarifa mwezi wakati gani. Kwa hiyo kesho yake tunafunga. Sawa Sheikh? Hiyo iko hivyo. Hiyo ni short and clear. Mwezi umeonekana, sisi tuko katika situation gani? Kwetu ni mchana, ni asubuhi? Ni mchana. Kama ni mchana tutafuatilia hadithi ya nani? Hadithi ya Abdullah ibn Abbas kaletewa taarifa Mtume wa salama mchana, kuambia Bilali aadhinia watu kesho tufunge. Taarifa imefika. Vile vile Mtume alipata taarifa, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kwamba mwezi umeonekana, watu wameswali hivi. Kusema adhini Bilali, waambie watu kwamba sisi kesho tunaswali hivi. Kwa hiyo umuma niko hivyo, hamna nchi dunia hii Waislamu ambayo imepishana na nchi mwenzake masaa 24. Hamna, ima ni nusu siku au masaa na vitu vingine. Kwa hiyo tuangalie, tukipata taarifa tuangalie tuko sisi katika mazingira gani. Ikiwa ni mchana tutasubiria kesho ndio tuweze kufunga. Sawa Waislamu, hilo la kwanza. Jambo lingine, kuna maswali mengine yanakuja. Sasa mimi nikiwa kama naenda Amerika nafanyaje? Tunakwambia hivi, ufike Amerika alafu ndio uulize sasa. Wewe si msafiri, msafiri unaruhusiwa kula, nenda Amerika, ndege ikilandi pale DC pale. Ukishafika Washington DC hapo ndio sasa sasa saa ngapi? Watu wanafunga hivyo, wanafunga hivyo, wanafunga hivyo. Dini yetu iko hivyo. Dini wallahi Waislamu ni nyepesi sana. Kwa hiyo usihoji vitu ambavyo wewe uko Saudia unataka ujue mambo yaliyoko Urusi, hujaenda Urusi, watu wa Urusi hawajakushtakia. Haya ya nini? Waislamu, ya nini? Alafu jambo lingine ambalo ni muhimu sana, hii mipaka ya nchi, hii mipaka ya nchi imewekwa na mkoloni juzi tu Waislamu, juzi. Leo tuchukulie Tanga na Mombasa, Lungalunga na Horohoro, tuseme Kenya wana mwezi wao, mwezi tena umeonekana Amu kule kwetu kwa masharifu kule ndiko umeonekana mwezi. Sasa mwezi ukionekana Lamu, Lamu inakuja yote Mombasa, ikija Mombasa inakuja Lungalunga. Mimi wa Horohoro nafanyaje? Mimi sifunge kwa sababu mwezi wa Kenya. Ndio mapari iko wapi? Si usumbufu wa Waislamu. Kwa vitu vingine ni siasa, na siasa kama hizi katika dini ni haramu.
Ni siasa kama hizi Waislamu katika dini, mambo yaliyothibiti kisheria weka mfukoni bana, wallahi hatukusikilizi. Na alhamdulillah, haya matukio Mungu aliyapanga makusudi kutaka tujifunze, na anayetaka wasiwasi ni anayejitia wasiwasi mwenyewe. Lakini iko hivi, lakini wapi we bora au mtume ndio bora? Yaani Mungu alishindwa kumwambia kumtuma Jibril, ya Jibril nenda kwa mtume mwambie mwezi umeonekana. Alijua haya mambo yapo Waislamu. Sasa hii mipaka ya nchi imewekwa na mkoloni. Jiulize, kabla ya mipaka watu walikuwa wanafanyaje? Kigezo kikubwa wakati wa mtume ilikuwa ni habari. Leo hii kupitia WhatsApp, leo kupitia Imo, leo kupitia Telegram, leo kupitia nini, dunia iko kiganjani. Tena kwa kifurushi cha shilingi 500 za Tanzania ambayo labda ni shilingi 5 au ni shilingi 10 ya Kenya, unapata news. Wewe wasiwasi wako ni shida iko wapi Waislamu? Kwa hiyo mimi nadhani hilo liko hivyo shehe wangu. Allah walipe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda naona umekimbia sana, kulikuwa kuna jambo kidogo ambalo alizungumza shekhe kuhusiana na mwezi wa Ramadhani. Kama tunavyofahamu wote kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kheri, ndugu zangu katika imani. Thawabu ambazo tulikuwa tunazipata ukifanya jema moja unapata 10, zinazidishwa kama tunavyojua, huzidishwa mara 10. Kwa maana ukifanya jema moja unapata 100 mpaka 700, na sio 700 tu, Mwenyezi Mungu anazidisha zaidi na zaidi. Sisi tuishie katika 100 tu, tusiende huko mbali. Ndugu zangu katika imani, mimi nataka nikumbushe jambo moja la kusoma Qur'an. Tena inatakiwa kila mmoja wetu katika sisi ajipange kabisa kabla ya Ramadhani, siku hizi 3 4 hizi, apange muda kwamba Qur'ani nitaisoma namna gani ili aweze kuvuna hizi thawabu za kusoma Qur'ani. Ndugu zangu katika imani, kwani hadithi kwa haraka haraka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kuhusiana na kusoma Qur'ani kwamba ukisoma herufi moja unapata ngapi? 10. Acha katika mwezi ambao sio Ramadhani. Akasema kwamba ukisema alif lam mim sio herufi, akasema isipokuwa alif ni nini? Ni herufi. Lam ni nini? Ni herufi. Na mim ni nini? Ni herufi. Herufi ziko ngapi? 3. Kwa maana ukishazisoma alif lam mim una thawabu 30 mwezi usiokuwa Ramadhani. Lakini katika mwezi wa Ramadhani ukasoma alif lam mim unapata 300. Allahu akbar. 300 ndugu zangu katika imani. Nilikuwa naangalia hapa haraka haraka katika sura al-Fatiha, mimi nimeangalia aya hii moja tu, alhamdulillahi rabbil alamin. Aya hii moja tu nikapata kuna herufi 18 kama sijakosea, kuna herufi 18. Ukasoma aya hiyo moja unapata thawabu ngapi kwa 100 ndugu zangu katika imani? 1800, thawabu 1800. Allahu akbar, 1800 hujamaliza hata sekunde kadhaa, 1800 unayo kwa mahesabu ya 100 100. Sijaenda kwenye 700, sijaenda mbali zaidi ya 700. Kuna mmoja katika watu wameweka barnamiji katika kusoma Qur'ani, ingawa kidogo inahitaji umakini ujue kwamba amepiga mahesabu ya namna gani, lakini kutokana na muda siwezi nikanani, nadhani nitaitupa kwenye grupu, yule ambaye yuko kwenye grupu ataiangalia. Yeye amepiga mahesabu akasema kwamba katika kuhitimisha Qur'ani tumia dakika 20. Dakika 20 unasoma juzu moja. Sharti lake amesema kwamba usijishughulishe na jambo lingine isipokuwa ni Qur'ani. Ukishaishika ni dakika 20 juzuu hii moja. Kwa maana kwa lisali moja unasoma juzuu ngapi? Juzuu 3. Lisaa hili ni moja tu, unapata juzuu zako 3 kwa siku moja. Akasema masaa 5 unasoma juzuu 15. Kwa maana kwamba utahitimisha Qur'ani kwa siku ngapi ndugu zangu katika imani? Siku 2. Masaa 5. Ndio maana nikasema kwamba Tuweke utaratibu kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ukaweka utaratibu vizuri, wallahi utavuna thawabu ambazo hazibebeki. Kwenye kusoma Qur'ani tu, hatujaenda kwenye kufunga, hatujaenda kusalimia, hatujaenda katika jambo lolote. Kusoma Qur'ani tu, ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tuweke muda hata lisali moja. Lisali moja sio lazima ukae kitako lisali ishe, hapana. Tuna shughuli nyingi. Unaweza ukaamua kwamba mimi nakaa dakika 10, unasoma Qur'ani, unaondoka, mahesabu yako umeshaweka sawa sawa. Vile vile muda mwingine unapata unakaa siku nzima ukasoma angalau juzuu, kama una uwezo wa kusoma. Kama huwezi kufikia juzuu, una alhamdu yako, isome alhamdu, unamaliza unarudia, unamaliza unarudia. Allah si bakhili kusema kwamba wameshasoma mara ya kwanza sikupi tena. Hapana, umemaliza, unaanza upya, unapata thawabu zingine nje na zile ambazo umesoma mara ya kwanza, maadamu umetamka. Ndugu zangu, tujitahidi kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tuwahimize na ndugu zetu, hali zetu, maadamu wanajua kusoma kiasi kile ambacho anacho katika kusoma Qur'ani, aisome Qur'ani ili aweze kuvuna thawabu kama hizi. Kutokana na muda, ndugu zangu, mimi niishie hapa. Tujitahidi sana. Hii nitaitupa kwenye group inshallah, alafu kisha kila mmoja wetu ataangalia kwa yale mahesabu ambayo yamewekwa ili aweze kupata hizo kheri inshallah. Allah atulipe kila la kheri na atufikishe katika mwezi wa Ramadhani tuweze kuvuna hizi thawabu ambazo zimo katika mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu katika imani.
Kabla Sheikh hajatuombea dua, kulikuwa tuna tangazo moja ama mawili. Ni kwamba leo tumefunga darsa kuanzia leo na tutarudi tena mpaka baada ya Ramadhani insha Allah. Jambo la pili, kila Ijumaa mwezi wa Ramadhani watu tunafuturu uwanjani. Kila Ijumaa tunafuturu uwanjani. Kabla al-fitar kuna kalima inatolewa mashehe wetu wa Sheikh Zaid na wengine wanatutolea kalima Ijumaa. Jambo la tatu ni kwamba kuna umra ambao zimeandaliwa uwanjani. Kuna umra ambayo itakuwa ni Alhamisi ya kwanza mtatangaziwa, alafu na hapa Batha pia kutakuwa kuna umra ambao jamaa tukishapata uhakika wa tarehe tutawatangazia kwa grupu inshallah. Kwa hiyo salamu kama hizo, tutamwalika Sheikh atuombee dua ya kuhitimisha inshallah.
Mashehe, kabla hatujaomba dua, kwanza kabisa niseme kwa niaba ya ndugu zangu wote ambao tumeshirikiana katika programu yetu ya dawa, tunapenda kutoa shukurani za dhati zilizojawa na marashi na udi, za dhati na zenye furaha. Shekhe upo shekhe? Kwa nafasi mliotupa na amana hii mliotupa, tunawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hilo la kwanza. Jambo la pili, Waislamu, moyo huu mlioonyesha kujifunza, mmeacha maeneo mbalimbali na nini, mkaja kutafuta ilmu. Sisi tunawabebesha mzigo Waislamu bila woga. Haya yetu sisi tumeyafikisha, ni juu yenu sasa. Anayetaka kupata haki, njia iko wazi. Naona mimi bado mimi nasikiliza tu ni wewe, lakini tumeshafikisha amana, tumejivua. Ni wewe shehe wangu, ujitahidi kadiri ya hali utekeleze, utekeleze shehe. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, hii nafasi tuliyopata ya kuwekwa hapa, mazingira mazuri, mikayafu, chakula na kujumuika na kujuana, ni neema ambayo tutaulizwa siku ya Kiyama. Ni neema kubwa ambayo haipatikani kwa watu wengine sehemu zingine. Unaweza ukashangaa ukaenda Dubai, wanaofanya kazi hawana mikaa kama hii na ana na huo muda. Ukienda Marekani, oho, ndio kabisa utamshika nani aje sikize darasa? Lakini alhamdulillah, nyie mmefanya kitu, ni amali kubwa sana Waislamu. Na mimi nina matumaini mashehe wamewamiminikia, wamewapa mambo mengi sana. Tutarajia Waislamu, tutarajia kwamba maneno haya muyafanyie kazi kwa uwezo wa Allah. Jambo lingine, sisi hatutajua kama tutaonana tena. Kuna wanaosafiri leo, kuna wanaosafiri kesho, kuna wanaosafiri wiki ijayo. Yaani mwisho wa safari kwa wanafunzi tarehe 5 Tukiwa wanafunzi wetu wameshauri, tuombeane kheri ndani ya nyoyo zetu, tuombeane dua ndani ya nyoyo zetu, kwa sababu ndicho ambacho kitakachodumu. Pale tulipokosea Waislamu katika lugha ya Kiswahili, maana Kiswahili kina wenyewe bwana, katika lugha wengine tumetoka huko mtihani, pale tulipotamka neno baya, tunaomba Waislamu mtuwie radhi, mtusamehe, na sisi tutarajia inshallah hiyo thamani mliotupa kutuweka hapa inatosha kwamba nafsi zetu zimeridhika. Mwisho kabisa kwenye dua kumkaribisha Abu Abdussalam Sheikh Yunus Kanuni Ngema aje bwana, hii nafasi aitumie. Bwana, watu wanazidiana bwana, mimi naona nafasi hii anafaa yeye. Sheikh Yunus Abu Abdussalam au Abu Ramla, karibu sana sheikh wangu, utupe hiyo dua na Mwenyezi Mungu akuwafikishe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك أن تهدنا بهداك، ورضنا برضاك، واغفر لنا بمغفرتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تهدنا بهداك، ورضنا برضاك، واغفر لنا بمغفرتك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت. اللهم إنا نسألك أن تبلغنا في رمضان برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. وبلغنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعلنا الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.